Lakini hivi vichaka pia vilikuwa vinatumika watu kuweza kuficha vitu. Watu wanajificha huko, wanaficha vitu vya wizi. Mtu anaweza akaiba kitu akaja akaficha huko, alafu akaja kuchukua kwa baadaye. Lakini kama tunaonyesha ushirikiano wa namna hii, basi niwaombe ndugu zangu, tushirikiane pia kwenye masuala ya ulinzi na usalama. Hatuwezi kupambana na uhalifu endapo kama hatuna hivi vikundi vya ulinzi. Kama tuna vijana wanakuja wanaanza kujikusanya maeneo haya hapa, wanakaa usiku wanavizia watu. Tukiwa na kikundi cha ulinzi shirikishi wanaweza wakadhibiti haya maeneo. Tukisema kila jambo polisi kata alifanye peke yake bila ushirikiano wa wananchi, ndugu zangu, mimi sitaweza, mimi sio malaika, sitaweza. Nahitaji ushirikiano kutoka kwa ninyi kuhakikisha eneo letu linakuwa salama. Lakini natamani sasa hivi mabalozi, hebu watambue wananchi wote ambao unao kwenye eneo lako, watambue. Kama pia una taarifa za watu ambao wanajihusisha na vitendo vya kihalifu, hawajulikani kazi zao ni zipi, tuambie. Tutawaita ofisi ya mtaa, ofisi ya kata, tutakwenda kusema nao. Tunataka tuwabadilishe.
Napenda niwapongeze sana wana Masewe na wana Ilemi kwa ujumla kufika katika eneo hili na kufanya usafi. Naomba hii iwe desturi yetu, kila mara tuwe tunakuja kufanya usafi kwenye eneo hili, lakini kwenye maeneo mengine ambayo ni hatarishi, kwa sababu maeneo haya yakiwa vichaka, basi tunafungua mwanya kwa watu kujificha na kufanya vitendo ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo mimi naomba niwaambie wananchi wa Masewe, diwani wenu nitakuwepo na nyinyi, nitashirikiana na nyinyi kwenye jambo lolote. Sawa? Kama leo nimeshirikiana na nyinyi kwenye usafi huu, kwa kama mna jambo lolote mnanihitaji, mshirikisheni mwenyekiti. Mwenyekiti ni simu moja tu, mimi nitafika katika eneo la tukio.
Niwashukuru sana mabalozi kuniletea watu hawa wananchi ambao tumeweza kufanya nao kazi mahali hapa. Ili eneo ni la kwetu, linahitajika kuwa safi kama mheshimiwa alivyoongea. Nisiongee mengi. Ninaomba tuendelee kushirikiana. Bado eneo bado limebakia, tunatakiwa tuendelee kushirikiana pamoja na nyinyi tuhakikishe eneo hili limekuwa safi lote, pasiwe na kichaka cha kusababisha mtu kujificha au mtu kubana mahali amkamate mtoto au mwanafunzi au mtu yoyote.
Siku ya leo nimefarijika sana baada ya kupata hamasa na viongozi ngazi za juu, ngazi ya mkoa, wilaya mpaka kata, kwa sababu sisi kama eneo husika tuna desturi ya kufanya usafi kila mwaka, lakini nadhani miaka miwili kidogo tumejisahau. Madhara ambayo tunayapata katika eneo letu ni kwamba watoto katika mazingira ya kwenda shule labda asubuhi huwa wanakutana changamoto nyingi sana, kwa sababu kunakuwa kuna vibaka ambao wanakuwa maeneo yao wamelala humu, aidha watoto wakichelewa kurudi jioni wanakutana changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kuna watu huwa wanapolwa vitu, hata mimi nishanusurika siku nimekimbizwa, nipolwe simu lakini ilikimbia, umeona. Kwa hiyo tunategemea kwamba baada ya usafi huu wa mazingira haya, basi tunaenda kunufaika wananchi kwamba hali ya usalama itakuwa ni kubwa, kwamba mtu anaweza akapita eneo moja mpaka lingine anaonekana. Kwa hiyo vichaka vya mtu anaweza kujificha. Sasa tunaenda kufanya nini? Kuvitokomeza. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasishana wananchi na viongozi mbalimbali, tuendelee kufanya usafi ili eneo liwe salama, hatimaye kama jamii sasa tuwe na usalama, na tunafanya ulinzi shirikishi na polisi na wananchi, basi eneo liwe salama zaidi.